Naam, mtazamaji, ni rasmi kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ndiye kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja. Mbona anasema hivi? Andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa ambayo tumepokea ndani ya Bambika Media 254. Ni kwamba sasa viongozi ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wakiongozwa na yule ambaye ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa wameweka wazi kwamba sasa ni Kalonzo Musyoka ndiye tu kiongozi atakayepeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja baada ya Raila Amolo Odinga na viongozi wengine kuweza kusaliti muungano huo. Kulingana na Kalonzo Musyoka ambaye ameweza kuzungumza hii leo akiwa kule maeneo ya Nyeri, amesema kwamba yeye ndiyo mgombea mkubwa ndani ya Azimio la Umoja, akiweka wazi kwamba sasa ataweza kuipeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027, na ambapo sasa Kalonzo Musyoka ameweka wazi kwamba yeye hana haja ya kupewa kiti chochote na serikali ya Rais William Ruto, akisema kwamba lengo lake ni kuweza kutetea maslahi ya Wakenya, na ambapo Kalonzo ametaja kwamba wale ambao walifanya maamuzi ya kuweza kujiunga na serikali ya Rais William Ruto ni wasaliti wakubwa na waliweza kuwasaliti Wakenya, akisema kwamba njama ya ODM kuingia ndani ya serikali ni mpango wa kumaliza muungano wa Azimio la Umoja na hasa upande wa upinzani hapa nchini Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Kalonzo ametosha kuwa kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya? Na endapo atakuwa anaingia kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta urais, ataweza kumshinda Rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro hicho? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?